Najua marafiki yafaa mtembeleane. Mimi kama wewe ni rafiki yangu, alafu mimi nakuja kwenu na wewe huwezi kuja kwetu, inamaanisha kwamba sisi si marafiki. Ama mimi nakuja kwenu nakula, wewe ukikuja kwetu unasema nimeshiba, inamaanisha kwamba pia mimi next time nikikuja kwenu sikule. So tukiwa kama marafiki tutembeleane. So wakati huu pia miongoni mwetu tuko na tuna Uncle Paul, tunaomba tu kwamba kaweze kutusalimia.
Watoto wa Nyasaye, wadogo kwa wakubwa, mjambo? Jambo tena. Niko na furaha kwa sababu ya leo kuweza kupokea wageni wengi. Nasema karibuni kutoka Mianga, kutoka Kimaeti, sikujua mtakuja kwa wingi hivi. Karibuni sana wageni wetu kutoka Malaba, karibuni. Pastor na Edna, huku ndio Gombe. Najua kwa muda mrefu Pastor alikuwa ananiuliza nitakuja, nitapanga siku gani nikuje nikutane na wanafunzi huko. Sasa tulipanga siku ikafika na wameweza kufika. Mmewakaribisha. Karibuni wote tuabudu pamoja.
Okay, mnasemaje kwa Uncle Paul? Tukimuona tunaona Levites Choir. So jua kwamba utatuimbia hata kama uko peke yako. Na kama utataka backup, si tunaweza tu kanyaga, sisi ni vikanyagi, tutakanyaga. Okay, kabla hiyo naona bado wageni wanaingia, so acha nikaribishe madam akaweza kutusalimia.
Good morning, everyone. Good morning. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Yeah. Okay, I want to take this opportunity to thank God for granting us this opportunity to worship here. Yeah, my name is Shioja Elizabeth. I'm the patron of SDA in this college. I'm happy we are worshiping with Pastor Andrew Mikisi and Elder Moses today. When you are asking here for prayer requests, I did want to present my prayer request at that time. I also didn't want to stand there and pray for the college. But now that the pastor is here with us,
Wakati amekuwa anaongea nimekuwa nawaza how it will be, kwa sababu pia sisi next time kuna wale tutakuwa tunatoka, so pia wale watabaki tunaomba tu kwamba pia waombee ndio tusiende alafu waamue sasa ikifika Saturday waende Mianga soko, kwamba tukienda kanisa iendelee. Sawa, so sijui kama kuna mtu alitaka kusalimia na sijaweza kumpea nafasi kabla niite wageni. Uli feel like unataka kusalimia lakini sijaweza kupata nafasi.
Happy, happy Sabbath. Happy, happy day. Happy, happy day. Happy, happy Sabbath. Niliongea na mamangu. Nikamwambia leo tuko na wageni kanisani wanatoka Malaba. Nikamwambia hata I wish pia angekuwa hapa. Akaniambia sasa hakuna venye anakuja juu distance pia ni mbali. Akaniambia nikifika hapa niwapatie salamu pamoja na wenzangu, mnasemaje?
Okay, sawa. Kuna changamoto nimepata hapo. Kuna wengine nyumbani hawajui kama tunaenda kanisani. Si kuna wengine wanakuja alafu inaisha hivyo. So at least wazazi wajue kwamba tunaenda kanisa. Wakati huu Ninaweza kusema kwamba karibu wageni, na naomba tu kwamba mkaweze kusimama, then nitapatiana mic to the leader atafanya introduction.
Happy, happy day. Tuko na furaha. Sisi kama wana Heavenly Ambassadors ambao ni waimbaji kutoka kule sehemu za Malaba, na leo tumeweza kutembea vile mnaona. Hawa ndio wana kikundi. Pia tumetembea na marafiki ambao pia mnawaona. Na tunashukuru kwa kuweza kutukubali tuweze kujumuika pamoja nanyi. Mnavyoona, sisi ni vijana tu kama nyinyi. Simuona wengi ni majenzi. Wengi ni majenzi, but we thank God for the privilege he has given us to worship him, na tunaomba kwamba aweze kuendelea kutubariki na kutuelimisha katika uimbaji. So we are a big number, we are around 30 members, but leo sisi wachache tuliweza kusafiri ili kuweza kujiunga pamoja na Kibabii Diploma. Tumekuwa na mipangilio. I think the chairperson of the group of Kibabii Diploma SDA tulikuwa tumepangilia na yeye kutoka kitambo. I think it was in February when we were having a Kimaeti Church Stewardship Week of Prayer ambayo ilifanyika pale Mianga na tukaweza kukutana hapo. So tumekuwa na mawasiliano na kiongozi, tulikuwa tumewaahidi ya kwamba tutakuja kuwatembelea tuone huku Kibabii mnakaa aje, na tumewaona, naona mnameremeta, na tunashukuru Mungu kwa hayo. Mungu aweze kuwabariki. Na mimi pia nikiwa hapa, okay, this choir comes from Malaba district. That's Malaba Township Church under the leadership of Pastor Murunga, Dan Murunga, Malaba Station. So pia nikiwa hapa niko nyumbani. Kimaeti Church is my church under this district. So pia nafurahi kuwa nyumbani. So ningependa kupatia at least two representatives waweze kutusalimia or three. Na ningependa kuanza na our last born, nimeona amefika, Lavender. Unajua kwa kila familia kuna last born, si ndio? So wacha tuanze na last born wetu, at least atusalimie. Then we'll give brother Edwin aweze kutusalimia. Then ladies Mora. Then we'll end. So wengine mnaweza keti, wale ambao nimetaja waweze kusalimia.
Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Yunuke Mora. Nimeshukuru, nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. It's my first time to be here. I'm happy vile mmetukaribisha, tutazidi kubarikiwa pamoja. Barikiwa.
Nataka niwaulize, je, hamjambo? Kila mtu jambo, si jambo ama wasemaje? Kiswahili kwa inanisumbua. Naitwa Edwin Mnyole. Mimi hii ni mara ya pili kuwa hapa. Tulikuwa hapa some other year, college student, ilikuwa inaitwa Kaso. Yeah, so this is my second time. Mimi si mgeni, mimi mwenyeji sahi. Mungu awabariki.
So that's our team. So bila kusahau ningependa kushukuru our district pastor for joining us today with the elder. Mungu awabariki kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. So kwa majina naitwa Brian Sitati, mimi ndio kiongozi wa kwaya hii, mweze kubarikiwa.
Okay, sawa.
Na pia kuna yule nimeona sitaweza kumwacha kusalimia. Naitwa Brother Job ama? Ha? Oh, naomba tu kwamba kaweze kutusalimia. Najua pia wewe uko na kwaya. Najua jua watu, so pia wewe uko na kwaya. Tumefikisha kwaya ngapi? So tusalimie.
Happy Sabbath. Angalia jirani yako, confirm kama ni mtu kazi yeye. Mwambie happy Sabbath. Nimefurahi kuwa hapa. Naitwa Collins Omondi. Mimi pia ni rafiki wa Heavenly Ambassadors. Na mimi pia niko na kwaya yangu inaitwa Heavenly Sanctuary Melodies. Tunakuanga marafiki sana. Tunatembea kama kitu kimoja, tunashare hiyo jina Heavenly, but ya pili ndio tofauti. Muweze kuwa na Sabato njema.
Kumbe sikuwa nimekosea. So anza ku prepare anytime. So kama hakuna mtu mwingine, ningeweza kurudi huku mbele. Nitaanza na mkono wangu wa nini? Wa kulia? Right. Najua sasa nilikuwa nataka, najua walimu wa Kiswahili at least wanakuwa haraka haraka. Kushoto, kulia. Oh, mkono wangu wa kulia nitaweza kumkaribisha atusalimie, alafu atuambie atafanya nini.
Happy Sabbath Church. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Elder Moses Wenani. Tingi ni mara yangu ya pili kuwa hapa. The last time tulikuwa pale. Asante, thank you. Last time nilikuja mkiwa pale, sivyo? But I want to thank God kwa kutuwezesha now we meet with the heavenly ambassadors na Brother Omondi, Brother Omondi na Levites. This district I'm the associate pastor. I work with Pastor Mikisi, the district of Kanduyi. I will nitaweza kuongoza kwa ombi kuu, otherwise Mungu aweze kuwabariki.
Okay, mwenye anafuata wakati wake ukifika ataweza kutuambia anaitwa nani, alafu pia tutajua ni nini atafanya. But kuna mwenye ameuliza kwamba confirm kama mtu ako karibu. So just to confirm that ni mtu, si atupungie mkono. Sawa. Mwenye ako karibu na mimi pia ataweza kutusalimia then atuambie atafanya nini.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa wasionijua, naitwa Brian Odeke. I'm from Malaba District and nilitoka nyumbani nikapewa salamu, lakini hiyo salamu ni ya mama na baba. Unasemaje? Asante sana. So nitasimamia somo na uimbaji.
Kuna salamu moja amekataa kusema, lakini tunaijua. So next time tuambie ukweli. Ama anachoma. Najua inaweza fanya hivi kwamba ametazama na akaona mahali mtu na hataki niseme kwamba lakini si James, sawa. So naitwa Moses Masika. I'm the chairperson Kibabii Diploma Teachers Training College SDA. So nachukua huu wakati kusema tu asante kwa Heavenly Ambassadors Ministers Fraternity kwa kuitikia wito wetu, alafu muje so that tuwe pamoja na nyinyi. Hadi imefika asubuhi, wakati nilipigia Brian ashiki simu, I started thinking of sasa itakuwa aje. Nikajiuliza ama ameamua tu sasa atasema kwamba niliamka alafu nikasahau simu, lakini mwisho akaniambia tunakuja. So hiyo at least ikanipea matumaini. So tunaomba tu kwamba mkaweze kujisikia huru na siku itaisha vyema. Wakati huu naomba yule wa somo ataweza kusimama then Atupatie somo.
Happy Sabbath. Happy day. Jana I'm a hunter by the way. Mimi kazi yangu ni kuinda. Eh? Kazi yangu ni kuinda. Nainda wanyama sio wanadamu. So nilifika kwa forest and then chui akatokezea mbele yangu. Alitokezea mbele yangu na nilitoka nyumbani nikiwa na ujasiri sana. Na haikuwa rahisi uniwezi. And what is that to assume wewe ndio mimi. Umeingia kwa forest and then mnyama akatokezea. Ni kitu gani utatumia kuji protect? Nini? In short tuseme utakuwa na silaha, si ni kweli? So saa hii shetani akiingia hapa na aseme nataka kuwapiga, like kutumia chenye atatumia, utajiprotect na nini? Biblia. So tafadhali, before nisome maandiko, ningeomba tu kwa ishara uweze kufanya tu Biblia hivi. Pastor, umeona hizo ndio Biblia zao hizo. So thank you, thank you. So tunasoma Wakorintho ni wa kwanza, mlango ni wa 14 mstari wa 26. If I'm not wrong, mstari wa 26 inasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendekwe kusudi la kujenga. Kiswahili hicho. So hicho ndio neno, na tutasimama wote na wimbo nambari 31. Chorus utatusaidia. Song number 31. Tusimame tafadhali. Na kama chorus atakuwa, wacha niwasaidie. I'll try to tune this. Eh? Yeah. Niimbe, niimbe, niimbe pendo lake, niimbe, Jesus. Niimbe, niimbe pendo lake, pendo lake Yesu Bwana, sababu alitoa kwa Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa iwe hai, niimbe pendo lake, machozi alitoa ijapo sijalia maombi yangu bado aliombea niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa hata niwe hai, niimbe pendo lake, upendo
Tutaweza kutafuta mahali tupige magoti ili tuweze kupata ombi. Tunaomba. Baba wetu, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, unaishi juu mbinguni mahali patakatifu katika kiti cha enzi. Mungu wetu, tunapiga magoti mbele ya kiti chako cha enzi, tukikuabudu, tukikusujudu, na mfalme, zaidi ya yote tunaendelea kuliinua jina lako Baba, kwa sababu ni kuu na ni jema. Mfalme, twaja mbele zako tukiwa wenye dhambi, tumekosa, tumetenda dhambi, na mfalme, kwa kunena, kuwaza na kutenda, Mungu wetu, tumeweza kutenda dhambi ikiwa mwenye dhambi zaidi. Tunaomba msamaha wa dhambi. Baba wetu, ombi letu uweze kutakasa na uweze kutuosha na damu yaliyokumwaga msalabani. Tunatubu tukiomba Baba, utusamehe makosa yetu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa umbali ambao umeweza kututoa. Tunakushukuru jinsi umeweza kutupa afya njema. Tunakushukuru kwa mengi ambao umeweza kutupitishia na kuweza kutushindia. Sio kwamba sisi ni wema, lakini kwa sababu ya neema yako. Asante Mfalme kwa mengi mema ambayo umetutendea. Asante Mfalme kwa sababu ya uhai. Na asante Baba kutuwezesha tukutane siku ya leo kwa ajili ya ibada. Mungu nasema ni asante, niweze kuinuliwa na kuabudiwa milele. Baba wetu, tumepiga magoti mbele zako, wakubwa kwa wadogo, kila mmoja wetu katika moyo wake akiwa na haja na ombi, ili Baba umtendee kulingana na mapenzi yako. Mfalme, kuna wale ambao huenda ni wagonjwa, ukiwa tabibu mkuu, Mfalme, naomba kwamba ushuke na unyoshe mkono kwa uponyaji wapate tiba. Kuna wale ambao Baba huenda hawana amani katika nyumba zao. Kuna wale ambao Mfalme huenda wanakata tamaa kwa sababu ya mengi ambao wanapitia. Kuna vijana ambao Mfalme wana changamoto ya kifedha ili Mfalme waweze kulipa karo. Kuna wale ambao Mfalme huenda hawashiki kitu chochote hata wakifunzwa darasani. Mungu wetu, tunapiga magoti mbele zako tukiomba Mfalme kwa yote uweze kushuka na uweze kuwatendea kulingana na mapenzi yako. Baba wetu, Mungu wetu, kuna wale ambao huenda hawana chakula. Baba wetu, ombi langu ni kwamba uwatendee na uweze kuwatimizia haja zao. Baba wetu, katika chuo hiki ambacho tumekuja, umeweza kutupa nafasi ya ibada.
Mungu wetu, jambo la kwanza nakumbuka uongozi wa shule hii, hasa wakati unapokuwa na transition, viongozi wengine wanapoondoka na wengine kuingia. Ombi letu Baba, husika pakubwa, ili mapenzi yako ni mema yatendeke, na yule anayekuja Baba muongoze na mfalme katika nafasi ya kipekee, au anakutegemea wewe. Nashukuru kwa ajili ya wanafunzi ambao wanajiandaa kwa ajili ya mitihani. Baba, wapatie hekima na maarifa ya kukumbuka, ili kwamba Mungu wawezeshe waweze kupita mitihani yao. Mfalme watakapofunga chuo na kurejea nyumbani, ombi letu Baba, wapatie usafiri ulio mwema. Asante kwa ajili ya walimu katika shule hii Mfalme. Nashukuru kwa sababu ya jinsi ambao umeweza kuwalinda, ijapokuwa wamepitia majaribu hasa ajali ya barabarani, lakini Mfalme umewaokoa. Ombi letu tunapopiga magoti mbele zako Baba, uweze kuwaepusha pamoja na ajali na shida zingine ambazo huenda wanapitia Mfalme. Baba wetu, asante kwa sababu utatenda. Baba, kanisa lako wakati tunapojiandaa kwa ajili ya siku za vibanda, sherehe za vibanda, makambi, ombi letu Baba, wahusika wote watakaohusika kwa ajili ya kuendesha, wabariki na waongoze. Mungu, namkumbuka mtumishi wako mchungaji Pastor Mikisi atakaposimama na kunena nasi, awe chombo, lakini yote yatoke kwako. Mpatie nguvu. Ombi langu Baba, nyosha mkono wako na unyoshe, utume malaika wako walio watakatifu, Roho Mtakatifu aweze kumshukia, ili Baba anene yanayotoka kwako. Tubariki sisi wote Baba. Kuna mengine ambayo sijataja, lakini mioyoni mwa wana wako huenda anawazia hata niyataje, lakini siyatambui. Lakini wewe ambaye unajua hata mioyoni mwetu Baba unajua, naomba kwamba ushuke na uweze kumtendea yaliyo mema, ukijibu ombi lake. Tutakapomaliza ibada hii, nakushukuru kwa sababu utakuwa umetenda. Kuwa nasi katika ibada hii hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Wakati huu ni wa zaka na sadaka, na ningeweza kuwakaribisha Heaven Ambassadors. Mtatuimbia wimbo alafu pia tutamkaribisha mnenaji wa siku ya leo. So two songs kindly.
Happy Sabbath.
Happy day.
Treasurer namba kama ni wa kutuma ni 07 01 650 300. Narudia 07 01 650 300. Itakuja jina la Cynthia Otieno.
Alafu kuna basi kama unataka basi iko hapa, utapigia kama unataka. Let's pray. Let's humble ourselves and pray. Our dear and everlasting Master above all, we thank you for the past, we thank you for the present. I'm requesting to guide us as we continue in this program. Until then, in Jesus' name we pray.
Zizi lake panapo salama, akina wana wake waume vijana. Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga. Kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga. Akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa, tusijihatarishe, kwake tu salama. Sikia wito wake, mchungaji wetu, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga. Tusikawie tena adui shetani, kama mbwa wa mwitu atatuharibu. Tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini panapo nafasi. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga. Huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga.
Mbele yetu karamu twaingojea, tusubiri anatuna nyekundu. Tuwe miongoni mwa sherehe aliyoandaa pamoja na watakatifu wake. Tumeibuka washindi katika Kristo, tumekuwa kamili, uzima wa milele tumeupata. Mbele yetu karamu twaingojea, tusubiri Tuwe miongoni mwa sherehe aliyoandaa pamoja na watakatifu wake. Furaha ibuka washindi katika Kristo tumekuwa kamili, uzima wa milele tumeupata. Lazima matote yawe laini, huruma zilainike, njia zako ziwe laini, mienendo yake ni mawazo ya Yesu. Katika sherehe kubwa ameandaa watakatifu tukafurahi, ipo siku inakuja. Lazima matote yawe laini, huruma zilainike, njia zako ziwe laini, mienendo yake ni mawazo ya Yesu. Katika sherehe kubwa ameandaa watakatifu tukafurahi, ipo siku inakuja. Kando yetu moto ni mkali sana, unachoma, unateketeza mioyo. Mungu anatuahidi ya kwamba Mungu atasimama nasi, atatutetea. Mbinguni tukasherehekee, kaza mwendo usichoke, mbele yako mazuri yanakulia yanakungoja. Kando yetu moto ni mkali sana, unachoma, unateketeza mioyo. Mungu anatuahidi ya kwamba Mungu atasimama nasi, atatutetea. Mbinguni tukasherehekee, kaza mwendo usichoke, mbele yako mazuri yanakulia yanakungoja. Lazima matote yawe laini, huruma zilainike, njia zako ziwe laini, mienendo yake ni mawazo ya Yesu. Sherehe kubwa ameandaa watakatifu tukafurahi, ipo siku inakuja. Lazima matote yawe laini, huruma zilainike, njia zako ziwe laini, mienendo yake ni mawazo ya Yesu. Sherehe kubwa ameandaa watakatifu tukafurahi, ipo siku inakuja. Lazima matote yawe laini, huruma zilainike, njia zako ziwe laini, mienendo yake ni mawazo ya Yesu. Sherehe kubwa ameandaa watakatifu tukafurahi, ipo siku inakuja. Lazima matote yawe laini, huruma zilainike, njia zako ziwe laini, mienendo yake ni mawazo ya Yesu. Sherehe kubwa ameandaa watakatifu tukafurahi, ipo siku inakuja.
Ana wamemaliza alafu watu wakanyamaza. Na yeye anashangaa. So sijui tuko wapi? Ama tunataka ingine? Sawa, bado muda. So wakati huu ni wakati ambapo naomba kwamba tukaweze kurudisha akili zote. Najua kuna wifi hapa na wengine najua wanatumia wifi. So naomba tu kwamba kwa huu muda mchache tukaweze tu kuconcentrate. Najua naweza tu toka hapa alafu anakuuliza hata tulisoma nini, ati niliona pasta mwingine tu lakini sikumbuki. So tafadhali tu Kwa at least tujaribu. So nachukua huu muda nimkaribishe pastor, atatuambia anaitwa nani.
Happy Sabbath. Happy day. Unajua Kikisi hapa ni kama wataki nywele upande kule. I will speak yes. Naitwa Pastor Mikisi. Nyama mnaniona huko? It was meant for Brian and his team. Sisi wafupi tuliwacha nje. Nataka nitambue sister, I forgot the name, but she contributed in the lesson when we were here. Ambaye si wetu, I don't know which group is associated with. Just come. Hapo tu, ya white blouse. Yes. Yeah, hapo behind the green whatever. Cover, the black cover. Yeah. Hiyo ndio hapo kujua ni jina ya Mungu. Yeah. Hey, Chuma, come. This is your reward. Because we were discussing about the lesson. And she is the only one who contributed, and she is not a member, and it has no lesson, and she got the concept and made a very wonderful contribution. Nasemaje? So now to follow up this contribution. Yeah, this is the kind. God bless you so much. Amen. Si mnasema hata kuja hapo mwalimu lesson next year. Then we had a sister here who came, sikujua kama kuna wengi hivi. I think the rest of the team will give the names to Madam Elizabeth. I will bring you the books. However, I will give one. Who will come? Na hawa ambao hawakuwa pia wenzetu. One of you can come and pick your book. Come, come. Yeah, yule ambaye ana ujasiri ndiye anapata. Thank you so much. It's a very special book called Steps to Christ. Yeah, Mungu akubariki sana. Asanteni kuja kwa na sisi. Oh yes. Yeah, these are the two authorized cameras in the house. Yeah, they don't use Wi-Fi. Yeah, so bless you. God bless you. Imeisha. Asante, Mungu akubariki. Karibu tena. Karibu tena. Unasemaje watu wa Mungu? Welcome. That one is one. I want to thank the choristers. Naona walipanga viti na mti wageni ambao walipanga hii viti. Hata mimi nangoja. Yeah. Now may I just invite the choristers to come and occupy this place. At least two of them. Choristers, please come here. We want to do some mission because today is singing, isn't it? Yeah. So I not call you from behind there and come and sing. You will sing from here. I say sing, then you put the song on the table. So come. Yeah. We need the whole of the churches are full of choristers. Six are enough. Very much enough. Thank you so much. So you start checking song number 1. You cannot sing number 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200 when you have not begun singing song number 1. So check very well and get the tunes, because today is singing. Then you sing number 1, that's when you shall sing number that one. And so the verse of today's sermon is coming from one of the books written by Paul, the book of 1 Corinthians chapter 14, verse 26. I think someone will be reading the Bible will also come, because the six are enough. Yeah. Yeah. 1 Corinthians chapter 14, verse 26. Mtu atasoma hiyo fungu. Yes. 1 Corinthians chapter 14, verse 26.
Inasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja
Nasema, basi ndugu, ya kwamba mkutanapo pamoja kutoka Malaba, kutoka Mianga, kutoka Kibabi ya juu, kutoka
pamoja,
Tukutanikapo pamoja, kama tumekutana hivi,
Kila mmoja ana zaburi.
Kila mmoja ana hata achia. Kila mmoja hapa na nini? Biblia inapozungumzia zaburi inazungumzia nini? Wimbo. So mnapokutanika, kila mmoja ana wimbo, wimbo ambao una utukufu wa Yesu. And so the topic says a song of worship. A song of worship. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakualika katika mkutano huu wa leo, kwamba ibada yetu ambayo ni ya kupendeza ajabu, tumekuja mbele zako kwa njia ya uimbaji. Pokea wimbo wetu unapoleta sifa mbele yako na kututakasa sisi, ili turuhusiwe kuimba katika dunia hii, kuleta matumaini ndani ya maisha yetu milele na milele. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. I did music from, I don't know, they were teaching music in nursery, but they were teaching music in nursery. You just say, sing. Hii siwezi imba hiyo. Then we were to sing. Yeah, so we could sing, na hiyo ingine ambayo ilikuwa ya saa 6, sasa ni nasikia sauti sasa ni kumbe watu waliimba hiyo. So we have sung from far. And in the process of singing, there were people who could not sing. Mpaka wanalazimisha, wanafundisha sing. Nasikia sauti. Then wanarudia, mwalimu anarudia, anarudia, ndiye ashike hiyo wimbo. Ambayo ilikuwa rahisi. Ingawa tukiwa nursery ilikuwa ngumu. Yeah, sasa hivi ni rahisi. And so I did that music class 1, class 2, class 3, and the music I was getting 100 to 100. Up to class 8. And I dropped it. Sikuendelea nayo. Yeah, na leo hii sijui chochote kwa music. Yeah. Sasa unasikia hao wanasema ati solfa notation, I cheek left, I note, sijui tone, sijui voice, sijui soprano. Sasa hiyo vitu vingi ilikuja ikachanganya mimi. So mimi ukinipea wimbo, just give me the voice, 10. Then help me to sing 10. Or bring me in bass and help me to sing bass. Period. Mambo ya solfa up down, wachana mimi. Yeah, wachia ndugu yangu. Wachia ndugu yangu hapo. And so this verse is saying that singing is a gift of the Holy Spirit. From who? God. And singing is natural. Yeah. It's very natural. It is only given by the Holy Spirit. So when the Holy Spirit is in you, and it has given you the power of singing, then you sing. You sing like no one else. Na najua hapa watu wote si waimbaji. Yeah. Hata ukijaribu kuweka sauti yake kwa nini? Leta sauti na kesho. Hana yeye yake kitenda kwa pesa haiko hapo, leta kwa tena haiko hapo, leta kwa soprano haiko hapo. Iko ingine iko katikati ya soprano tena na alto kweli. Yeah, haiko. Sasa yeye hapo tu. Sasa unawajia na yeye. The Bible is saying the Holy Spirit has given us gifts. One can sing, another one can do prophecy, another one can teach. But all these gifts, when they come together as we have assembled today, they have a purpose of bringing what you call edification to the worship unto the Lord. So, the writer says that the music can touch and the music can move us with a power that goes beyond words. Now I want us to read the book of Revelation chapter 4 verse 8. Revelation chapter 4 verse 8 is talking about the holy beings in heaven. And in heaven, there is no any other duty ya kwamba tunaimba kidogo, tunaenda nyumbani, tutakutana next semester. Tunaimba kidogo, tutakutana next Sabbath. Heaven, they sing Day and night. Kama kuna 24 hours in heaven, they sing for 24 hours. They don't rest. And so singing is part of their life. Singing is part of their food. Singing is worship in heaven. And so, what does the Bible say?
Inasema, na hao wenye uhai wanne,
Hapo wenye uhai wanne,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita
kila mmoja alikuwa na mabawa ngapi?
sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Yes. Wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Achia hapo. Unajua tutasoma vitu vingi sana kwa uimbaji. Now we come to the chorus verse. Yeah. Song number 1. Tune. See, that is what is in singing. Yeah. These holy angels in heaven, they sing a song. Are we together, watu wa Mungu? Huyu amesoma. Amesoma tu hiyo wimbo ambayo inafanyika na viumbe mbinguni. Wimbo ambayo inasema namna gani? Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanaimba masaa mangapi? Usiku na mchana. Sasa weka wimbo tuone. Number 1, stanza 1. Hiyo mkianguka mtihani sasa na wakuta tu. Who can help them? Number 1.
Mtakatifu
Yes.
Mungu Mwenyezi,
Kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Saidia sisi. Yeah, kuja mbele. He has read, but the same same words we are singing. Then I was asking a question. Yes.
Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako daima. Mtakatifu Bwana wa huruma, Mungu wa vyote hata milele.
That was now 2D. Yeah. Now unaona hata watu wameshika. Yeah, so we sing. We are singing the same words ambayo amesoma kwamba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hao wazee kule mbinguni wao wanashinda katika ibada tu. Hakuna kitu kingine wanafanya usiku na mchana. Now that is the song. But he has just read.
Mtakatifu, three go. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako daima. Mtakatifu Bwana wa huruma, Mungu wa vyote hata milele.
Yeah. Mama tusimama. Kati ya yeye vile alisoma na vile huyu ameimba the same same words in the same worship. Kani ambayo inaleta nguvu? Wimbo ama ni kusoma? Kuimba, si ndio? Sawa sawa. So thank you so much, brother. God bless you. Yeah, utapata zawadi yangu pia. When you take the words and put them in a song, like I say, it brings what we call a move and a power that goes beyond the words you have read. The song now. Same words, but they move people. That's why waliposema music Sabbath. Hata sisi tumewacha vitu vyote. By the way, tumewacha shida. Tumewacha shida katika makanisa. Tunakuja hapa kusikia utamu wa ibada. And this choir is powerful choir. Yeah. They have powerful songs. Yaani wameimba mpaka kuna wimbo nitakuja kumaliza inayosema nipe samaki. Kama hiyo. Yeah, ilikuwa samaki. Yeah, nipe nini? Samaki. Hiyo wimbo ilitaja mimi sana, ilikuza mimi sana. So nikimaliza mahubiri mnaweza kuimba inaitwa nipe samaki. Yeah. Kwa sababu unajua samaki ilimeza nani? Unaweza tamani kuingia kwa samaki wewe, okay. Sasa.
Sasa wimbo inaposema nipe samaki, what does it mean? Yeah. So we will be there as we move. And it is purest and the best. The song lifts our beings into a very presence of God, where angels and unfallen beings worship him in a song. Now, why ilipokuwa inaimba hapa hivi? Yeah, haikuwa inaimba, inaimbia sisi. Tuko pamoja watu wa Mungu. This choir is not singing unto us. Choir ambayo inaimbia mtu ambaye anaonekana ni State House choir. Nairobi. Hiyo ikiimba rais amekaa. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala, rais wetu tawala. So inaimbia kama rais amefanya namna gani? Amekaa. But our songs have to ascend and take the glory to the Messiah who is in the mercy seat in heaven. So hayuko hapa, hatumuoni, and we will never expect any reaction from where we are singing, because we are only assembling the glory to the Messiah in heaven. So our Lord is in heaven. So our songs take the worship to the higher place. And so that's why when we are singing, even the stars, in the book of Job, chapter 38, verse 38, verse, that is Job, 38 verse 7, it should be. The stars are also singing. When you sing, the stars come and join the song. And so the stars are not here. Stars are in the sky. And when the stars also sing, they take the glory to the Lord in heaven. So singing inatoka hapa chini, na kwa sababu inaongoza Roho Mtakatifu, inapaa, wimbo inaenda, inashikana na malaika kule juu, na huo wimbo unaendelea mpaka unafika kule mbinguni kwa Baba, ambapo kiti cha enzi kimezingirwa na viumbe hai vinne na wazee 24 ambao kazi yao ni kuimba wimbo mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Yeah, haleluya. Hiyo ndio chorus. Then wanaanza mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Yeah, haleluya. Yaani usiku na mchana. So when we sing here using the purest words, best words, they lift beings into the very presence of God, where angels and unfallen beings worship Him in a song. So our worship does not end here. It begins here, it ascends, and it has to end in the presence of God Himself in heaven. Now that's where singing is pure. Music is an integral part of worship and edification. It can draw our hearts closer to the Lord and reinforce scriptural truth in our minds. Vile amesoma. Yeah, so music comes to do reinforcement of the scripture into us. It gives a force so that the scripture is manifested in our souls. That's the song. And so the song must automatically agree with the scripture. Tuko pamoja watu wa Mungu. If the song goes away from the scripture, God will never listen to that. I want to give you an example. Ameacha gari yake, ameenda, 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 ameacha gari yake, ameenda, ameenda mbinguni, which is not true. Because hajaenda wapi? Yeah. So huyo wimbo ukiimba hapa duniani, Mungu hasikii. Kwa sababu haikubaliani na maandiko matakatifu. Kwa sababu huyo mtu hajaenda wapi? Ameenda wapi? Kaburini. Ameenda kaburini. So the song cannot go anywhere. It ends here. It just brings joy and you become happy, but then the song will not go to heaven. Angels will not join the song. The 24 elders will not join the song. The four beings in heaven will not join the song. So you will only sing alone and end there. And so that's not worship. Because it must agree with the scriptures. The song should emphasize the scriptures in you so that I continue believing these scriptures and the Lord. Music forms a part of God's worship in the courts above, and we should endeavor in our songs of praise to approach as nearly as possible the harmony and the heavenly choirs. As we sing, the choirs in heaven are also singing. And wale ambao hawaimbi ndio nawahurumia. Mtaunganaje na mbingu? Kwa sababu mahubiri hii haiko mbinguni.
Pastors are not in heaven. Pastors roam around this world. They will end here. Musicians sing here, at the same time they sing where? In heaven, at the same time. Because singing is around the Messiah in heaven. Singing as part of religious worship is as much feel the spirit of the song to give it right expression. We are taking that one in the Patriarchs and Prophets, ukurasa wa 591. Now, we want to look at some few things that are important in a song. Few important things in a song. No one can properly set forth the deep blessedness of a genuine worship. When human beings sing with the spirit and the understanding, heaven musicians take up the strain and join in the song of thanksgiving. Now, I want this choir to come now. Just come. Yeah, hiyo choir ikuje kwanza. Hata nimeona mkingoja sana hiyo wimbo ya samaki inaenda mbali sana. As they will be singing, you will observe some things. Yeah, you will observe. Ni vile alikuwa anakinga, mimi sikuona wengine, lakini niliona yeye akiimba wimbo, anaimba wimbo kama anaelewa hii wimbo ni nini. Yeah. Hapana wimbo ambayo unafikiria watu watakana waelewe na uelewi. You perceive the words, you understand the words, you own the words, because these words are of importance to you in worship. Samaki, nipe samaki.
Samaki nichukue nisiende Tarshishi, nichukue nipeleke Ninawi, samaki nifanikishie agizo, nifanikishie agizo la Mungu, nichukue ukanipeleke kwa wahitaji, nipeleke kwa wenye kiu ya neno lake Bwana, nikafanye makusudi yake Mungu. Samaki nichukue nisiende Tarshishi, nichukue nipeleke Ninawi, samaki nifanikishie agizo, nifanikishie agizo la Mungu, nichukue ukanipeleke kwa wahitaji, nipeleke kwa wenye kiu ya neno lake Bwana, nikafanye makusudi yake Mungu. Moyo wa mwanadamu ni mgumu sana, ni mwenye makosa, hauwezi uelewa, hauwezi ukata moyo wake mwanadamu, unaweza kuuponya. Mungu tuma samaki atuchukue, atupeleke kwa wahitaji, samaki atupeleke kwa wadhambi, atupeleke kwa masikini, tukapeleke neno lake Mungu kwa wenye kiu, makusudi yake yatimilike. Moyo wa mwanadamu ni mgumu sana, ni mwenye makosa, hauwezi uelewa, hauwezi ukata moyo wake mwanadamu, unaweza kuuponya. Mungu tuma samaki atuchukue, atupeleke kwa wahitaji, samaki atupeleke kwa wadhambi, atupeleke kwa masikini, tukapeleke neno lake Mungu kwa wenye kiu, makusudi yake yatimilike. Makusudi yake Mungu lazima yatimike, yatendeke kwa Moyo wa wanadamu ni mgumu sana, ni mwenye mapuuza, hauwezi kuelewa, hauwezi ongeza moyo wake kwa neno, ukaweza kumponya. Mungu tuma samaki atuchukue, atupeleke kwa wahitaji, samaki atupeleke kwa wadhambi, atupeleke kwa masikini, tukapeleke neno lake Mungu kwa wenye kiu, makusudi yake yatimilike. Moyo wa wanadamu ni mgumu sana, ni mwenye mapuuza, hauwezi kuelewa, hauwezi ongeza moyo wake kwa neno, ukaweza kumponya. Mungu tuma samaki atuchukue, atupeleke kwa wahitaji, samaki atupeleke kwa wadhambi, atupeleke kwa masikini, tukapeleke neno lake Mungu kwa wenye kiu, makusudi yake yatimilike. Moyo wa wanadamu ni mgumu sana, ni mwenye mapuuza, hauwezi kuelewa, hauwezi ongeza moyo wake kwa neno, ukaweza kumponya. Mungu tuma samaki atuchukue, atupeleke kwa wahitaji, samaki atupeleke kwa wadhambi, atupeleke kwa masikini, tukapeleke neno lake Mungu kwa wenye kiu, makusudi yake yatimilike.
Yaani unashangaa tu kuambia Mungu nipe samaki. Samaki ilipomeza Yona akiwa ndani ya samaki kwa maji, hakusikia uzuri, sababu alikuwa amepuuza ujumbe wa kwanza kwa kiburi chake. And so why is this choir giving us an urge to ask for the fish? Is simply because sisi tumerealize kwamba Yona alifanya nini? Makosa. And we don't need to go again into a mistake. And so we tell God now, if it is going to the world, give us what? Fish. Ameze sisi, apeleke sisi. Kwa sababu samaki alipeleka haraka sana Yona mahali inatakikana kutema yeye, hata na sisi tupe nini? Samaki. I like the message in the song. Now my point is, when they were singing, nafikiri watu walikuwa wamefungua macho, hakuna kulala hapo. Kwamba you could see the choir members can pronounce words in the right order. Nipe samaki. You see, we say we are not worshiping someone here. One was worshiping is in heaven. So whether you close the eyes, you can mention the words because you see the need of going and you need the fish. So you tell God, give me the fish. Give me the fish. Yeah, so we are saying this, that no words can properly set forth the deep blessedness of genuine worship when human beings sing with the spirit and the understanding. Heavenly musicians take up the strain and join the song of thanksgiving. Sasa ukiona wimbo unakuja mpaka wewe mwenyewe unasikia utamu yake, ni kwa sababu huo wimbo tayari heavenly angels, heavenly things have taken control. Sasa hata wewe uko in possession, yaani umepakawa. Ya, unaimba wimbo ambayo hata kama ulitunga si wako, ni wa Roho Mtakatifu. Because it's the one who gave you the power to sing. So unaimba katika utukufu wa Mungu, maana hata mbinguni hiyo wimbo inasikika sauti zake mbele za Mungu, na sifa zinamrudia Mungu kwa sababu you know what you are doing. God expects us to sing that all may understand. Unaona wimbo unaimba na watu hawaelewi, hawasikii maneno, wanainama mbele ndio wasikie maneno, wana strain, wengine wanafungua masikio, then you are not worshiping God. Na kama watu wana strain, Mungu anasikia kweli? Hawezi. What music should accomplish? Unajua hadithi sana namaliza. Sanctified intellects brought forth from the treasure house of God things new and old. The Spirit of God was manifested in prophecy and sacred song. Now, in the book of Ezra chapter 3 verse 10 to 11, which we not see read, it talks about wakati walikuwa wanataka kuweka msingi ya nyumba ya Mungu, wimbo ulikuwa unaimbwa. Na watu walipokuwa wanaleta, wanachukua Sadaka, matoleo ya zamani na ya ile wameleta sasa hivi, walikuwa wanaimba wimbo spesheli kukamilisha ibada ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning, katika historia ya Waisraeli na wana wa Mungu walikuwa wamechukua wimbo kukamilisha ibada na ujumbe maalum ndani ya maisha yao. Kama wimbo haungeimbwa, then ibada ingeitwa half baked, si kamilifu. So walikuwa wanaleta wimbo ili kwamba ukamilishe. So they did it during sanctification processes for the treasure house and of God's things, new and old. The Spirit of God was manifested in prophecy and even sacred song. It was meant to serve a holy purpose, to lift the thoughts and or to that which is pure, noble, and elevating, and to awaken in the soul devotion and gratitude to the Lord. Sasa tumalize na hii. Looking back, challenge to Jerusalem. Amidst the springtime, amidst the richness of the midsummer, and the ripened glory of autumn, was a delight with offerings of gratitude. They came from the man of the white hairs to the little child to meet with God in his holy habitation as they challenge the experience of the past. Hapa ndio nataka nizungumze mambo machache. Na wimbo ambao unasema wavunaji wa watu wa Mungu, tuko hapo kweli bwana? Kule za wangu sasa tu. Wavunaji, hii ndio inasema ya kwamba hata walipokuwa wamekaa, wamepita katika kipindi cha kupanda na kulima na kupalilia na hatimaye wakaingia katika kipindi cha kuvuna. Sasa walipokuwa wamefanya mavuno, walikuja na wimbo wakiimba, wakija mbele ya Mwenyezi Mungu, wakija mbele ya hekalu kushukuru na kufurahi kwa sababu the Lord has done it for them. Hiyo sasa song. Yes? Unaniuliza namba ngapi?
Wavunaji watafurahi.
Tuko pale kweli watu wa Mungu. Tena Andrew Pesa tuko pamoja. Na Jonas Mkibe. Wewe ndio unataka start. Yeah. Simama. 179. Be there.
Wavunaji watafurahi.
Good.
Wavunaji watafurahi.
Sema slow. Bora zinakuja hapa. Nataka ni train au sasa wangu. Nani aliyekuwa anafanya vizuri? Who can do that one? Yeah, nani kuja bwana? Wacha kuniaibisha hivi. Kuja. Kujeni nyinyi wote, kuja wote. Yeah. Hii wimbo tunapoimba hatuendi pole pole, ile utamu yake sana. Wakiconduct wavunaji wa you enjoy the song. Alafu na hizo voices zote. Tune marafiki zangu.
Wavunaji watafurahi, furaha wataipata.
Conduct.
Wavunaji Ringo.
Wavunaji watafurahi pale watakaporudi wakiyaleta mavuno kwenda Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu mjumbe wetu kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele, furaha wataipata
Walifurahi ama walikasirika?
Walifurahi.
Na walipopata wakileta, walifurahi ama walikuwa wamekasirika?
Walifurahi.
Song says that as much as they went through thick and thin, planting, weeding, watering, but the season came, they harvested. And because it is the Lord who did it for them, once they gathered, they carried happily coming where the Messiah is, in a song. My friends, song is meant for worship and to bring glory to the Lord in heaven. So the writer says that as they were journeying, the writer is citing the journey of the Israelites from the bondage of Egypt, from the captivity. That is trying to tell the stories that both old and young still love so well, were recounted to the Hebrew children. Yaani wale waandishi wa nyimbo na watunzi wa nyimbo katika taifa la Israeli walipokuwa wanaona kitu kinafanyika, then wanatunga wimbo na wanaandika ili huo wimbo waimbe na watoto waimbe na siku zote waimbe, hata wasee wakifa watoto watafanya namna gani? Wataimba. They will manifest the message. Yeah, and such songs included the songs that were mentioning about the commandments of the Lord. Songs that were mentioning about the wilderness wandering. Walipokuwa katika harakati za kusafiri katika safari ya Waisraeli. Yeah. Walipokuwa wanang'ang'ana, yeah, walitunga wimbo ili kukumbuka ya kwamba siku moja kulikuwa na nini? Safari ya kutoka Misri kuelekea nini? Kanaani. We can remember those songs. Safari ya wana Israeli.
Farao kauliza, mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote.
Kila mtu anajua sio tune.
Je, wewe ndugu?
Yaani mnaangukia wimbo ambayo si yenu. Yeah. Ilikuwa tutuni kwanza tuanze. Yeah. So you can imagine the journey was bitter. But because they developed a song for us to sing, when we sing, we enjoy as if the journey was good. They were suffering when they were moving. But then someone says, this suffering, let us write a song. And they left us a song. Leo tunaimba kwamba safari ya wana nini? Farao akasema namna gani? Mnakwenda na wao, wakasema tunakwenda na nani? Yeah, na wale ambao walikuwa wanaimba, walikuwa wanaimba kudemonstrate. Yeah, baki yako. Yeah. Kuonyesha kwamba this is a real thing. Yeah, hawezi imba hiyo wimbo na umetembea tu. Walikuwa na mizigo yao. Alafu wanasema pia wapi? Come here. Yeah. Sisi tutabeba wewe. Alafu wanasema sisi na watoto wetu. Yeah, na unaona wimbo inapokuja in that state of life, it brings the meaning home. Na kwamba kumbe safari hii ilikuwa ya uchungu. Walitembea kwa miguu wakiwa na mizigo. Walitembea kwa miguu na watoto wao. Ile tu hawezi ile kwa mgongo yako. Ya, kile kwa mgongo yako utaona mimi ni mzigo, mtoto ni mzigo, safari ni ndefu, tena jangwani, hakuna maji, hakuna chakula. Alafu safari hiyo it was a bitter experience. So they wrote to us to understand that even this journey that we are having today is a bitter experience. So ukiimba wimbo, unaimba ukielewa ya kwamba huu wimbo una matumaini kwamba huyu Mungu aliyewashindia Waisraeli hata na sisi atafanya namna gani? Atatushindia, tutapita. Yeah. Safari ya Wanaisraeli.
Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu waendana nani?
Yes. Nakwenda,
Sisi na jamaa zetu zote, dunia isiyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
naondoka, tunakwenda. Achia hapo. Naona mnaweza leta sana. Maliza sasa. These songs will talk about the wilderness experience. They will talk about the commandments that were laid by God for them to observe. It was full of blessed influence of nature. It was talking about the creation. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako ni kwa
Vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
And so the songs were meant to teach us that there was a day, there was a creator, and the creation is here with us. So we sing those songs. Then the songs also bring out kindly human associations that were fixed in the memory of many children and the youth. Now we read that one in the book of Education, page 142, you find that experience. And now I want to bring the last person called Miriam. Miriam in the book of Exodus chapter 15 verse 21. Akiwa katika himaya ya ndugu yake Moses na ya ndugu yake Aruni, wakiwa wanatoka katika safari ngumu ya Waisraeli kutoka Misri, Kutoka 15:21. Biblia inasema kwamba Miriam akawa ana ile kipawa kutoka kwa Mungu ambayo ilimwezesha kuweza kufahamu ni wimbo gani unaweza imba wakati huu. And so most of the events that were happening in the wilderness, Miriam ndiye alikuwa kuongoza watu wengine. Anaangalia tu Moses anaomba, Waisraeli wanasumbua, anaandika wimbo. Anaangalia tu Moses ameenda mlimani Sinai kupewa amri kumi za Mungu, na anaandika wimbo kuhusiana na hiyo act. And so she sang many songs, and she taught the Israelites to sing many songs as they were turning. Then it gave Moses ample time to lead the Israelites. So wakati alikuwa anaimba, Moses alikuwa anakasirika, maana Waisraeli walikuwa wanamtusi, wanamsukuma, alafu yeye analeta wimbo anasema no, kabla ya chochote tuimbe wimbo. Then once they sang, Moses anasema I have a revelation. I have the answer. Nyama imefika, maji nimepewa. And so this was very important in the journey of the Israelites. Biblia inasema namna gani?
Inasema, Miriamu akawaitikia,
Miriamu akawaitikia.
mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
Ya, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Sasa anasema hii ndiyo saa ya kumwimbia Bwana kwa sababu yeye ni mtukufu, ni mshindi.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini, maji machungu yafanywe kuwa matamu.
Well, yeah. That is not a good experience. When Miriam is coming before other women, then she says, this is the time to sing a song to the Lord, because this Lord has done it. Anasema akiwa wapi? Ng'ambo ya bahari ya Shamu. Na wanapoangalia nyuma, wanaona Israeli yote vile ilikuja, hakuna yeyote amebaki kwa maji. Lakini juu ya maji, Miriam na timu yake wanaona wale mpanda farasi. Hao ni nani? Majeshi ya nani? Ya Farao. Na farasi yenyewe wakielewa juu ya nini? Ya maji, wakiwa wamekufa. Then she says, this God is merciful. This God is just a redeemer. This God is powerful. Angalia nyuma. Yaani hakuenda training. Hakuenda kuangalia solo meditation. Aliruka tu mbele ya wana wa mama na akasema tuimbe wimbo. Tuimbe wimbo wa jamii. Huyo Mungu ametenda kitu. Angalia nyuma ya mpanda farasi. Angalia farasi ambao tulitufukuza. Hawa farasi wangetuua hapa. Lakini sasa wanaelea majini. Tumeshinda, wao wameshindwa. Sisi ni wanyonge, wao ni jemedari. Lakini Mungu ametushindia, wao wameshindwa. Sing a song. Yeah. Unajua kuna watu ambao wakati tunasukuma, naweza sukuma mahubiri ifike saa 9. Nikitaka yani, sio the time to do that. Those are the powers to do that. Right now, I can do that. Na wakati naendelea sana, unaona wakati ninaleta nani kwamba imbisha wimbo namba 4. Watu wengine wana switch off. Wanaanza kulala, hata kuweka vitu kwa pale, sema huyu mhubiri amaliza. Unajua in the comfort zone, no need of singing. When you are just comfortable. Kutoka hapa lunch. Nyinyi mkifunga mkaenda nyumbani, mahindi imekuwa tayari, mnaenda kuchoka. Ya, sasa unaenda kuimba nini? Hawa huyu anaangalia nyuma, anaona mafarasi imeelea juu ya maji. Wamepona kimungu, inaitwa kimungu, yani chupu chupu. Na wako safe. Anasema hii umbali tumefika, wasemeni tuimbe wimbo.
And even hakuwauliza. She just tuned and they sang. Because she was a songstress. Miriam herself could compose, she had the skill, she had the songs from the Holy Spirit, and she could empower the congregation to sing. And Moses enjoyed the leadership of Miriam. Watu wa Mungu, sometimes nikiona hii kwaya ikiimba hapa, unaona tumekuwa naenda hapa, tulikuwa tunazungumza kitu tukafika mahali tukanyamaza. Kwa sababu kwaya ilitupeleka mahali ambapo unasalia machozi. Nipe samaki. Yeah. Wimbo unakuja mpaka unakupeleka mpaka kwa Mungu. Kwa sababu unaona hata dunia hii unayoishi haina matumaini. Inakwisha. And so we want to appreciate this day. And so God's commandments were chanted and bound up with the blessed influences of nature and of kindly human association were fixed in the memory of many children. Leo hii watoto wetu wanasoma tu ya Yusufu kwa sababu there was a song that was made. Kuna mwandishi aliandika na kuna mtu alikuja akatunga wimbo Yusufu. Yusufu. There's a song, isn't it?
Yeah.
Yeah, kuna maandiko then kuna wimbo. Yeah. Leo hii tunasoma tu ya Moses. Yeah. Tunasoma tu ya Abraham. Because there was that story, it was written, and then someone sang a song. So these stories are encompassed in the Bible for us to keep on being stressed to kwamba the Lord is the Redeemer. Tunaenda nyumbani wapi? Let us sing. Hata kama wewe hukubarikiwa na sauti ya kuimba, roho yako iimbe. Sauti ni mbaya, lakini roho fanye namna gani? Iimbe. Na wale ambao walibarikiwa kuimba, imba, imba. In chapter 20 of Numbers, it records now Miriam dying. Dying. She died at a wrong point. She died when the Israelites needed her more. She died when Moses needed her the most. Alipokufa tu hivi na wanaingia mahali hakuna maji. Na Waisraeli wanakasirika, wanasema kwamba ulituleta hapa nini? Makaburi kule Misri yalikuwa namna gani? Yalikuwepo. Kwa nini ulitulete tukufia hapa? Tupe maji. Tupe maji. Na Moses akakasirika sana. Roho yake ikafura. Hata alipoenda mbele kuongea na Mungu, hakuongea na roho nzuri. Hata Mungu alipompatia jibu, Moses hakulikubali vizuri. Hasira hiyo ikafanya akafika mwamba mara ngapi? Mara zaidi ya moja. Na akaongea vibaya na Waisraeli, kwani mlitaka niwatolee maji, yaani nyinyi ni nani? Akaongea kwa hasira. Because Miriam was not there to sing the song, to condole. Miriam hakukuwa kumtuliza na wimbo. Uongozi wake ukawa mgumu sana. Ikifanya katika matukio hayo yakamzuia yeye kuona Kanaani. Sing till you die. Sing till you die. Don't sing until you defy like Satan. Don't. Because if you defy, God will throw you aside. Satan defied. The great musician in heaven, he defied. Aliimba mpaka akasema kama ni uimbaji, hata mzee wa kanisa siwezi kusikia mambo yako. Unajua kuimba? Iko unajua wazee wa kanisa ambao hawawezi kuimba. Wao ni permanent church elders kwa kanisa. Uliza nani anaweza kuwa church elder? Wanajulikana. Kwa sababu wao hawaimbi, si ni kweli? Yeah. So ukiimba alafu uende ukose kusikia mashauri ya watu wengine kanisani, you have defied the Lord. That's why in our key text says, every singing, every prophecy, any teaching should be to the edification of the Holy Spirit in worship. So when we are worshiping, there should be understanding, they should collaborate, they should nourish each other to make the worship the best. And then it will bring glory to the Lord. Mungu awabariki sana. Kuja kuimba. Kuja mwimbe. Kwaya yetu. Kuja mwimbe. Samaki leo tumepewa. Sasa ile nyingine. Karibu sana.
Jinsi Bwana Yesu alivyotukomboa sisi.
Sisi mabalozi twawaletea habari jinsi Bwana Yesu alivyotupenda. Sisi mabalozi twawaletea habari jinsi Bwana Yesu alivyotupenda. Sisi mabalozi twawaletea habari jinsi Bwana Yesu alivyotupenda.
Sisi mabalozi twawaletea habari jinsi Bwana Yesu alivyotukomboa sisi.
Sisi mabalozi twawaletea habari jinsi Bwana Yesu alivyotupenda. Sisi mabalozi twawaletea habari jinsi Bwana Yesu alivyotupenda. Nani mwenye rehema awaponye wagonjwa? Nani mwenye rehema awahuishe wenye njaa, awafufue na wafu, awafariji wanyonge, awaitikie viziwi, watembee viwete, vipofu wapate ona. Alitenda mengi duniani, mema kwa ajili yake mwanadamu. Nani mwenye rehema awaponye wagonjwa? Nani mwenye rehema awahuishe wenye njaa, awafufue na wafu, awafariji wanyonge, awaitikie viziwi, watembee viwete, vipofu wapate ona. Alitenda mengi duniani, mema kwa ajili yake mwanadamu. Alihesabiki rehema, neema yake kwetu yatosha. Upendo wake kwetu mwingi, tumpe nini kwa mkono wake wa rehema? Iga mfano wafariji waliofiwa, watembelee wanyonge, waliolemewa, waonyeshe upendo kwa mkono wako mkarimu. Anafurahia Mungu anapoona wanawake wadhihirisha upendo. Alihesabihi rehema, neema yake kwetu yatosha. Upendo wake kwetu mwingi, tumpe nini kwa mkono wake wa rehema? Ila mfano wafariji waliofiwa, watembelee wanyonge, waliolemewa, waonyeshe upendo kwa mkono wako mkarimu. Anafurahia Mungu anapoona wanawake wadhihirisha upendo.
Matajiri na masikini, Mungu Baba anatupenda. Yeye Mungu mkuu, yeye Baba yetu atusitiri dhidi ya shetani, apigana vita vyetu. Shukrani ya mabalozi nyimbo pokea.
Matajiri na masikini, anawapenda Bwana, aliye Mwokozi wa pekee, Watembelee wanyonge, waliolemewa, waonyeshe upendo kwa mkono wako mkarimu. Anafurahia Mungu anapoona wanawake wadhihirisha upendo. Aliyesadiki rehema, neema yake kwetu yatosha. Upendo wake kwetu mwingi, tumpeni kwa mkono wake wa rehema. Iga mfano wafariji waliofiwa, watembelee wanyonge, waliolemewa, waonyeshe upendo kwa mkono wako mkarimu. Anafurahia Mungu anapoona wanawake wadhihirisha upendo. Aliyesadiki rehema, neema yake kwetu yatosha. Upendo wake kwetu mwingi, tumpeni kwa mkono wake wa rehema. Iga mfano wafariji waliofiwa, watembelee wanyonge, waliolemewa, waonyeshe upendo kwa mkono wako mkarimu. Anafurahia Mungu anapoona wanawake wadhihirisha upendo. Aliyesadiki rehema, neema yake kwetu yatosha. Upendo wake kwetu mwingi, tumpeni kwa mkono wake wa rehema. Iga mfano wafariji waliofiwa, watembelee wanyonge, waliolemewa, waonyeshe upendo kwa mkono wako mkarimu. Anafurahia Mungu anapoona wanawake wadhihirisha upendo.
Serve you diligently and faithfully. Just come and pray for you. Mtu mmoja tu nataka. Hata amefika. Yeah. Saidie sana nikutumikie kwa sababu siku zimekwisha. Kama mimi ni mhubiri, nihubiri tu. Kama mimi ni mwimbaji, niimbe tu. Na kuhitaji sana uingie moyo yangu. Just come and pray for you. The Lord will lead you. This morning I received a message. Kwa vijana yangu mmoja wa dada yangu alienda kufanya kazi akachungwa kisu na akafa pale pale. And so you never know where is your tomorrow. Today is your day which you need the Lord to move with you earnestly. Thank you so much for those ones who have come. Nataka nimlete Elda Wenani ambaye tunafanya naye kazi, atakuja tena kuomba kwa sababu ya masuala ambayo yamependekezwa. And I'm told we are having our camp meeting here on 21st of September. We want also to pray for it, but the Lord may do it happen. Asante sana.
Asante, tuweze kuamini tupate ombi. Tunaomba. Baba wetu, Mungu wetu, twaja mbele zako wakati wa mchana, tulikihimidi jina lako, tukiliinua, tukikuabudu. Mungu wetu, wewe ndiye Mungu pekee tunayekutegemea, na Mfalme tunakusujudu tukikuabudu milele. Mungu wetu, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Ndugu na dada wameweza kusimama kwa miguu yao Baba mbele zako wakikusujudu na kukuabudu, wakiinamisha vichwa vyao mbele zako Baba, kwa sababu Mungu wetu wewe unastahili kuabudiwa. Baba wetu, asante kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji, ameweza kunena na kuweza kutupa habari njema kutoka mbinguni. Baba wetu, asante kwa sababu ametufunza jinsi ya kuweza kuabudu kupitia kwa nyimbo. Ombi letu Mfalme, naomba kwamba utusaidie tuweze kuabudu katika kweli. Tusaidie Baba, imani yetu iweze kudumu, na Baba, tunapokuabudu na kulisifu jina lako, tuabudu katika kweli na roho. Mfalme Baba wetu, asante kwa ndugu na dada ambao wameweza kusonga mbele. Ombi lao Baba ni kwamba wanapokuabudu kupitia kwa nyimbo, wanapokuabudu kupitia kwa ibada, wanapokuabudu kupitia kwa sadaka zao na kujitolea kwao, Mfalme, ombi lao ni kwamba wape nguvu ili kwamba kuabudu katika kweli. Mfalme, naomba kwamba wape nguvu, wape tumaini la kipekee, kwa sababu Mfalme, hakuna siku nyingine bali tunajitoa wakati huu Baba, jinsi tulivyo uweze kutupokea Ili Baba tuwe vyombo katika ibada yetu, tuwe vyombo katika huduma yetu, ili Mfalme Roho Mtakatifu atujaze na tuweze kutenda yale yanayokupendeza wewe. Mfalme, hatuchoki kuendelea kuleta hoja zetu mbele zako. Tunaendelea kuleta hoja zetu, hasa wanafunzi wa hapa wanapojiandaa makambi yao kuanzia tarehe 21 mwezi wa 9. Baba, ombi letu ni kwamba waandae, andaa pia wasungumuzaji, andaa mahitaji wanayohitaji, na Mfalme washilie. Mfalme, asante kwa ajili ya uongozi wa chuo hiki. Ibariki Mfalme, wote wanapokuja na kuondoka, hebu uweze kuwatangulia. Mfalme, asante kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji, bariki siku zote na uweze kuambatana naye katika maisha yake. Baba wetu, ikiwa ni siku yako takatifu, bariki kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuingia mahali hapa kwa ajili ya ibada, na atakapomaliza siku ya leo Baba, hebu Mfalme aone mkono wako, kwa sababu utakuwa umejibu maombi yake. Mfalme, asante kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao, jinsi mchungaji ameweza kusema, Mfalme, hebu wapatie tumaini kubwa katika maisha yao. Na Mfalme, ombi letu Baba, ambatana nasi siku zote, na jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Asante.
Happy Sabbath. Naona watu wamechoka. Au mko sawa? Mimi naona niko sawa. So wakati huu wakati tunaondoka, naomba tu kwamba tukaweze kutulia kidogo, alafu choristers tuendelee na nyimbo. Na naomba kwamba kuna mwenye alikuwa ameuliza kama tunaweza kanyaga kidogo tukitoka, so naomba walikuwa wamesema godoro. Oh, sawa. Oh, Cities of God. Angalia. Sawa, so kila mtu akanyage, na tunaomba tukirudi after lunch, kama ni vizuri hata kaa chini 1 minute peke yake, hii zingine zikanyage. Sawa, tungoje mwelekeo.